Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, moja ya kitu kikubwa ambacho ni adimu kabisa kuweza kupatikana kwenye industry ya burudani ama entertainment kwa ujumla ni kuweza kushuhudia jukwaa moja likiweza kushambuliwa na wakali wawili, na maanisha Diamond pamoja na Alikiba.
Kigoma!
Lakini leo hii hapa tumeweza kushuhudia moja ya performance ya nguvu kwelikweli kutoka wawili hawa wakiweza kutumbuiza kwenye jukwaa moja, siku ambayo imekuwa na shangwe kubwa sana. Alikiba na Diamond wameweza kukutanishwa na Rais Samia kwenye uzinduzi wa jiwe la msingi kabisa kwenye ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 6 kutokea Tabora hadi Kigoma. Lakini pia tumeweza kuona uzinduzi wa ujenzi wa meli 4 za mizigo. Ni moja ya stori kubwa sana ambayo imeweza kuwa gumzo. Lakini pia nimeweza kuona tamko rasmi kutoka kwa Rais Samia akiweza kusisitiza mambo matatu ya msingi sana. By the way, haya ndo mambo matatu ambayo Rais Samia ameweza kusisitiza. Moja, anasema tuendelee kudumisha amani, utulivu na umoja, kwani ndio msingi wa maendeleo. Lakini pia mbili, anasema wananchi wajiandae kuchangamkia fursa zote ambazo zinatokana na miradi hii ambayo imeweza kuzinduliwa leo. Na tatu, akisema wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama vilinde miradi yote, kwani hujuma yoyote ni hasara kwa wananchi wote. Bana, na naamini kutokana na zile fever baada ya kuweza kuona kulikuwa kuna ngoma fulani hivi na trend hapa katikati kati ya Diamond na Alikiba. Ni ngoma ambayo imeweza kutengenezwa na AI, ngoma ambayo ukisikiliza ile ngoma na mashabiki wengi baada ya kuweza kusikiliza ile ngoma, by the way, ili trend sana TikTok, wengi walitamani kuweza kuona Diamond na Alikiba wanaweza kufanya kazi pamoja. By the way, kutokana na haya matatu ambayo Rais Samia ameweza kusema, maybe in the future tunaweza tukapata collab ya Diamond na Alikiba. You know how it is, man. Na kuongelea masuala ya amani, imagine tu pale jukwani performance ilivyokuwa Diamond na Alikiba sasa wakapata ngoma pamoja. Haya ni mawazo yangu by the way. So hii ni short clip ya baadhi ya matukio ambayo yameweza kuhappen jukwani wakati Diamond anaweza kuperform. Nileweza kuona pia Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, akiweza pia kuperform ngoma yao pamoja ya Amen. Lakini pia nimeweza kuona Alikiba aliweza kupiga ngoma tatu tu. Alipiga ngoma ya Mnyama. Kwanza ndo ngoma ambayo aliweza kuingia nao ni ngoma ya Mnyama, unamjua Simba Mnyama. Yeah, so you already know. Lakini pia akapiga Utu na Finali. Ni miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kupokelewa vizuri, lakini pia naweza kuona Diamond alipiga Koma Sava remix, kama vile ameipiga remix fulani pale, lakini pia Sasampa na ngoma ya pamoja ambayo ameweza kuimba na Baba Levo Amen ni miongoni mwa ngoma ambazo ziliweza kuchukua kijiji kweli kweli na watu waliweza kuenjoy. Na hii hapa ni baadhi ya clip ambayo ilikuwa, na nitakuonyesha pia baada ya show Diamond alivyoondoka na kijiji. Utaacha comment yako hapo down below kwenye comment section tuweze kujua wangapi wanawazani. Lakini pia please please make sure una subscribe, to follow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV. This how we do.
Msanii mzawa wa Kigoma Alikiba.
Ah, we unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utoporo mnyama, mnyama mnyama wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama. Unye Afrika nzima, this is Simba Kigoma.
Kizima data sisikize
Hey! Hata wakizima
haya mapenzi mimi profesa.
Goma! Finally, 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 finally. Kigoma! Tutakuwa tunafika kwa haraka sana Kigoma, si ndio? Wapi makofi kwa Mama Samia wewe? Tunafika kwa haraka sana, sio? Repete, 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 repete. Teke, teke, teke. Thank you so much. Kigoma tumejaliwa utu na sisiki, tumejaliwa utu na yeah. Yep.
I can't fight, I can't kill someone for you.
Hakuna kipya kwenye dunia, oh my love, na ndo maana tamani sizuia, oh my love.
Kwa maelfu kwa mamia in this world, ila we pekee nimekuchagua.
I swear to God, na
Asante Alikiba, asante sana.
Umebariki.
Ya wana Kigoma, baadaye tunaendelea, tupo naye sana tu.
Bye.
Watoto wa Kigoma, watoto wa nyumbani, Samia safi, Baba Levo safi, Kigoma safi, mko tayari? Basi wacha.
Comment ça va?
How are you? Unasemaje? Komo nini? Habari kwa Kichinese. Asalam. Como what? Bas. Hey man. Hey. Hey man. Ufanyeje? Ufanyeje? Usiongeongee. Usibabaje? Ufanyeje? Eka ishara hela sasampa. Toa sasampa. Afanyeje? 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 Usilete maneno. Usipeleke maua. Hey. Hey man. Hey. Hey man. Hey. Hey man. Hey. Hey man. Watoto wa Kigoma. Mimi ningeomba favor moja, nimuombe mheshimiwa mbunge, na nyimbo naye nimeimba naye, niimbe naye kama itamruhusu. Niimbe naye. Basi unao.
Wote mikono juu.
Inua
Wote mikono juu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea.
Basi to the right. One,
Latifa la TTT.
Asante
Kigoma oye!
sana.
Mama Samia oye!
SGR oye! Kwa kweli mama, tunakushukuru maana huko ndo Kigoma mwisho wa reli na kutuletea reli hii.
Diamond, masaa 7 kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Masaa 7 tu mama anataka hiyo. Thank you very much.
Haya, makofi mengi kwa Diamond Platnumz, tupo naye.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.